Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, almustamiina alkiram, alhamdulillahi rabbil alamin. Wasikilizaji wangu na watazamaji watukufu, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, rabbi yassir wala tu'assir wa bika nasta'in, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, wa khalaqal janna min marijin min nar walan nushrika birabbina ahada wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun faman aslama faulaika taharrau rashada. Karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho Sauti ya Mzimle, tiba, dawa na elimu za marohani, elimu ya kati na kati, kujifunza, kuelimika na kufahamu. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam, wa ba'd. Vipenzi vyangu, wasikilizaji wangu watukufu, popote mliko ulimwenguni, na wamkua kwa amkuzi la salamu, amkuzi linalotoka kwa Mungu lenye amani kwa viumbe wake, amkuzi linalotoka kwa Mungu lenye amani kwa viumbe wake wote, amkuzi la al-ihya lenye kuhuisha, yani kupa uhai kila kitu kilichokufa kikawa hai. Amkuzi hili lenye kuondoa ule umaiti wa kila kiumbe, ndio maana likaekwa ni amkuzi la kila mtu kwa mwenziwe. Yaani unapomwamkua mwenzako asalamu alaikum, basi jua wewe wamtengezea mengi, na yeye anapoitikia wa alaikum salam, jua na yeye wakutengezea mengi. Sitozungumza mangi kuhusu hilo kwa sababu lina darasa zake na elimu wakati wake, isipokuwa tutaendeleza darasa zetu, vipenzi vyangu wa sauti hii ya Mzimle, leo tukizungumzia somo linalohusu rohani wa Mfalme Kaimu anayeitwa Mlakule. Rohani wa Mfalme Kaimu anayeitwa Mlakule, yani huu ni msaidizi katika wasaidizi wake Mfalme Kaimu duniani. Mfalme Kaimu ni kiongozi wa marohani duniani, mfalme wao na mtawala wa Mzimle, na vile vile ana wasaidizi 15 kama alivyotaja. Sasa tumetaja wa kwanza, tumefika leo wa nne. Somo letu la leo litamzungumza huyu Mlakule, rohani anaitwa Mlakule. Rohani huyu ni rohani ambaye kazi zake zinahusiana na utajiri wa marohani. Yaani huyu ndiye rohani anayetoa utajiri wa mali. Kwa hivyo somo letu leo litazungumzia kuhusu utajiri wa marohani, namna gani wewe utatajirika, namna gani wewe utatajirika. Jawahirul Jini, namna gani wewe utatajirika, uwe tajiri wa kupata mali za marohani au ufanywe na rohani wako uwe tajiri. Leo nitafungua undani zaidi kidogo. Leo nitagusa mambo ambayo hata walimu vile vile na watabibu waganga wataona kuna siri nimeitoboa kidogo. Kwa hivyo leo jiandaeni kusikia namna gani rohani anavyomtajirisha mtu na namna gani rohani wako atakutajirisha kupitia ufalme wa Mfalme Kaimu, kupitia msaada wa nguvu za mwenye kutoa nguvu za utajiri alizowezeshwa na Mungu ambaye ni rohani anaitwa Mlakule. Rohani huyu ana siri kubwa sana, lakini jina lake haswa huaitwa Warumehoi Rendilewanje. Rohani huyu jina lake haswa la kuzaliwa yuaitwa Warumehoi Rendilewanje. Warumehoi Rendilewanje. Huyu ni Mmasai sasa. Vile vile huyu ni mlinzi anailinda ras ya Mfalme Kaimu duniani inayoitwa Kiberamini, Ras Kiberamini. Hii Ras Kiberamini iko katika mji wa Mombasa. Ukiangalia mapu ya zamani ya Mombasa utaiona Ras Kiberamini. Sasa nakuatia mtihani we mwenyewe ujue mvapi panapopatikaniwa Ras Kiberamini katika mji wa Mombasa. Wengine hujifanya mvaganga, wakajifanya waujua mji wa Mombasa na siri zake. Sasa niambie, Ras Kiberamini iko wapi? Ndipo mahali kabla ya uhuru wa Kenya, babu yangu alipewa sinia ya dhahabu na majini kabla ya Kenya kuitwa Kenya. Hiyo huyo babu yangu wa kwanza huyo ambaye alilelewa na majini akiwa miaka 5, akarejeshwa kwake na miaka 25, na akapewa zana zote za kazi na za kutibia wagonjwa. Katika mambo aliyopewa, mojawapo alipewa sinia kubwa ya shaba, lakini ilikuwa si ya shaba, ya dhahabu, ambayo ilikuwa ni sinia waweza kukaa ndani yake watu 40. Ni sinia ambayo ikiwekwa chini, sisi ni ya kulia wali kama vile za harusini. Ni sinia kubwa yenyewe ilibidi ibebwe na majini iletwe, si yeye aliyoibeba, akabwagiwa hapo nje mlangoni kwao. Akabidi aite watu wasaidiane kuipandisha juu, kuingiza kwao juu. Alipokuwa yuenda arudishwa nyumbani. Lilikuwa sinia kubwa la dhahabu na ndani yake limechorwa mambo fulani. Lakini katika maelezo na instruction za sinia ile ambayo ya dhahabu, aliambiwa asiiweke ndani ya nyumba. Aliambiwa akaizike, yani kutimbuliwe shimo la kisawasawa, itiwe izikwe katika Ras Kiberamini. Na mpaka leo iko imetiwa, imezikwa. Na serikali ya jua kupitia mambo ya kale, serikali ya jua kuwa kulizikwa hazina pale ya majini. Katika mji wa Mombasa kuna sehemu mbili kuna hazina za majini, yani mali tena za thamani, ni madhahabu, ni maalmasi, ni malulu, ni nini nini, zilikusanywa zote zikaekwa mahala palipozikwa hii sinia ya dhahabu yenye ukubwa wa kuingia watu 40 kukaa ndani yake. Babu yangu aliizika mahala panapoitwa Ras Kiberamini. Ndio hii ras ambayo yalindwa na Mlakule, huyo rohani msaidizi wa Kaimu. Na siri nyingine ya mji wa Mombasa ambayo kuna mahali kumewekwa hazina ya majini ni sehemu ambayo ina mnara. Ni sehemu ambayo ina mnara, siutaji jina lake, na walindwa na serikali mnara huo, kwa sababu ukiguswa, ukitolewa kilichoko pale, basi kuna gharika itatokea katika mji wa Mombasa. Kwa hivyo iko chini ya ulinzi wa siri za bahari ya Mombasa, yani Mzimle. Na watu wajua, kuna wakati walikuja wazungu wakapima vile vitu vyao, wakaiona hiyo mali, wakaja wakataka kuchimbua, wakaja na mashini zao. Walipoanza ule mnara unawekwa alam, ikalia ile alam, jeshi la Kenya Navy likaenda mbio likaokoa, likaenda likawashika wale wazungu, likawapeleka mapolisi na makotini, wakashtakiwa, wakaregeshwa makwao, kwa wao wamekuja kufanya nini? Kutimbua mali na kuiba vitu vya watu ambavyo vina ulinzi wa mji huu wa Mombasa, yaani vaulinda. Mali hiyo ilitolewa Pemba wakati kulitokea gharka ya majini, walipo Pemba ilighariki, ilizamishwa na majini. Sasa mali hiyo ikachukuliwa yote, Mfalme Kaimu akachukua mali yake kuhama Pemba kuja Mombasa, alikuja na hiyo mali ikazikwa kwenye hapo mahali pakajengwa huo mnara. Kumbukumbu mpaka leo ya ukumbusho na siri za serikali na Mzimle. Ndio ambao Mzimle ni utawala wa majini duniani na ni utawala unaotawaliwa na nguvu za utawala wa siri za asili ya mji wa Mombasa na siri zake. Mashallah, mashallah, mashallah. Nilipokuwa namweleza maneno hayo siku moja, bwana mmoja alikuwa yeye ni msomi na alikuwa afanya kazi serikalini katika wizara fulani ya siri, sitaji. Akanambia, wewe ungejuaje maneno hayo? Kwa sababu haya maneno ya siri ya zamani ambayo yanaandikwa katika siri za kikazi. Sisi tunaofanya kazi maserikalini twajua siri hiyo, na kila anayeshika mamlaka hayo huambiwa kwa kuna mahali pawili palindwe, lakini wengi hawajui.
Wengi hawajui siri hizo. Kwa hivyo tuyaate kama yalivyo, nisije nikasababisha watu kwenda kufukua na kutimbua kila sehemu za ardhi za Mombasa, na wakaenda wakatimbua sehemu zingine ambazo ni risk, ni hatari, wakaja wakashikwa wakapelekwa makotini, wakasema tuna bwana Mzimle, kuna mali tuchimbue. Sitaki mimi mwenyewe ninajua sijaenda kuchimbua. Wewe kwa nini ukachimbue mali za watu? Au kwa nini ushikwe na tamaa? Ila lakini kunao njia ya kupata bila kuchimbua. Ndio leo njia hii nitaka kuitaja, namna gani rohani ya kupa mali we tajiri, namna gani marohani watajirisha watu. Sikiza vizuri somo hili na usikize hii siri nitakayoitoa, na ukiwa utajua namna ya kuyafanya haya ambayo nitakusomesha, basi wewe si siku nyingi, siku chache waweza ukabadilika ukaitwa mwingine. Napenda masomo yangu niwasomeshe watu wafanye wenyewe. Sipendi kwa ati mara nyingi sana niwe mfanyaji wa kila jambo. Mimi kazi yangu nitafanya yale ambayo ni mazito, hayafai kufanywa na kila mtu. Yale yanayopaswa kufanywa na kila mtu mwenyewe, kutawakal au kujisaidia au kujitafutia. Kwa nini mfe nayo? Kwa nini niyaeke kwenye kichwa changu? Na ndio maana mimi kuna mambo makubwa ninayafanya hivi sasa duniani ambayo wazee wangu walionipa hii kazi, Maalim Amir bin Jamadar bin Amir bin Kail na Maalim Riadha au Maalim Ali bin Jamadar bin Amir bin Kail hawakujaliwa kuyafanya. Mimi ndio ninakuwa mjukuu, lakini ninafanya mambo makubwa ambayo ninaifanyia Mzimle. Nimeweka world record, nimeweka historia ya dunia. Mojawapo ni kuwa kama watu wanavyojua, babu zangu walikuwa ni wa tabibu, na babu zangu walikuwa ni wa wenye watu wa marohani, na babu zangu vile vile walikuwa ni waandishi. Lakini hata ukiangalia tarehe yetu, babu yangu Mwalimu Ali bin Jamadar bin Ali bin Amir, au watu wamuita Mwalimu Riadha, alitunga vitabu. Si kwa hakuwa mtungaji, alitunga vitabu, lakini vitabu vyake ni masala ya elimu za skuli. Watu wote wamjua kwa babu yangu alikuwa ni mwalimu wa siku nyingi sana, hodari na utabibu anao, akisomesha skuli kama Arab Boys, skuli kama anmaliza na cheo kikubwa cha skuli ambayo iko Kisauni inaitwa Khadija Primary School, akiwa yeye ni Coast Provisional Education Officer na vile vile ni mwandishi wa vitabu mkubwa duniani. Ameandika vitabu vikubwa vya historia na vya skuli. Mojawapo katika vitabu vyake ambavyo vafanywa mtihani na watoto wa form 4 na vasoma dunia nzima hata Ulaya ni Mui Huwa Mwema, kitabu kinachoitwa Mui Huwa Mwema, na chengine Nahodha Fikirini, Nahodha Fikirini. Vitabu hivi ametumia ujuzi wa hali ya juu sana kumfundisha mtu dunia. Lakini hawakuandika wazee wangu vitabu vya elimu za marohani, hawakuandika, isipokuwa mimi nilipokuwa napewa hili jukumu la kuwa sasa wewe ndiye mrathi, tutakuatia tuondoka. Moja katika faida niliyoisikia kwenye mdomo wa babu yangu Mwalimu Amir na Mwalimu Ali, yani Mwalimu Riyadh, waliniambia hivi, babu, sisi hatukuwa na wakati, lakini wewe wakati unao, wewe ni mtoto mdogo, inshallah tukiondoka. Maana nilikuwa nawauliza swali, namwambia babu yangu Mwalimu Riadha, kwa nini mwaandika vitabu vya elimu za skuli, kwa nini hamwandiki elimu za marohani au za tiba na dawa? Wakanambia wakati hatuna. Pili, mengine mengi ambayo tulionayo twaona kama tukiandika hayo tutaata mengine ya muhimu. Lakini babu wakanihusia, sasa wote wawili wakanigeukia wakanambia, wewe ni mtoto mdogo, kazi hii tukiondoka yako, kwa hivyo wewe andika, tutakutarajia wewe utakuja andika elimu hizi za Mfalme Kaimu na marohani duniani, watu wengi watafaidika, na sisi kule tuliko pia tutafurahi insha Allah. Basi katika maneno yao walioniatia, moja ni kuandika vitabu, alhamdulillah. Na mimi nikaanza katika kushika kazi yangu kwa kuifanya kwa muda mrefu. Moja katika mafanikio makubwa niliyoyaweka duniani, nimeandika vitabu vinavyoitwa Mzimle, vyasomwa dunia nzima, mashallah, tena Ulaya. Mzimle Book 1, kitabu namba 1, namba 2, namba 3, mpaka sasa ninafika kitabu namba 9, mashallah. Nimeandika vitabu vyenye elimu ya kutosha. Nilifurahi siku moja bwana mmoja alinisimamisha ndiani, na yeye ni mganga mkubwa, akanambia napata Mzimle Book 1 ninaisoma na hata kazi zangu zote sasa natibu kwa kitabu chako, na yule aliyenipa mtoto wa dadangu simregeshei tena. Pale kuna faida, kuna manufaa makubwa, untuelimisha.
Na utupa elimu ya maana Mfalme Kaimu au Mzimle. Sasa mimi nimeweza kuandika vitabu. Hili ni jambo ambalo wazee wangu hawakufanya. Kwa hili ninawapiku, yani ninawashinda kwa elimu hizi elimu za tiba na dawa na marohani, mi sifi nazo, nitaziandika. Mungu akinipa uhai na uzima na anipe taufiki, nitaziandika zibakie kwa watoto wajukuu na vitukuu duniani. Kila mtu mwenye kutaka atasoma, na elimu hizi zitabakia kwa elimu bora sana, kwa sababu kila mwandishi andika vitabu. Kuna vitabu vya dini, kuna vitabu vya historia, kuna vitabu sijui vya nini, lakini vitabu vya kweli vya marohani hakuna. Na mtu anayeandika vitabu vya marohani andika makatuni, historia za makatuni, yaani mambo ya kuhadithiwa, si masala yaliyo hakika na yenye faida au mwelekeo wa marohani. Kwa hivyo hili nalishukuru, na alhamdulillah, vipenzi vyangu, nitaelimisha dunia. Kuna mambo nitabidi mimi mwenyewe yafanye, maana hayawezi kufanywa na mtu makubwa, na kuna mambo naweza saidia watu wakajifanyia wenyewe majumbani na wakawa wengine kabisa, wakatoka katika ujinga, kwa sababu ufunguo wanao wao. Rohani wako ndio master key, ndio rohani, ndio ufunguo wako. Huyo rohani wako uliye naye sasa ukuwa ufunguo uko kufuli tu ndio halina mfunguaji. Yaweza kuwa wewe rohani wa kuchuma unaye, wa kuchuma mali, lakini wewe mwenyewe hujui namna ya kufanya na hujui vinavyofanywa na vinavyotumikiwa au kutumika kufanya, mpaka wewe ujitoe kwenye ule umaskini ulionao na ufukara, uwe mtu mwingine. Kumbe bwana, ufunguo wa mastaki unao ndiye rohani wako. Vifaa ni upate elimu, usomeshwe na namna gani watu wawatuisha marohani katika siri mali au dafinatil mali. Watu wengi maskini wajuao nchi za Maarabuni, maona kwani kwa matajiri kwa ndia gani na maulaya. Watu wambobea, watu wayafanya mambo kisawasawa. Sasa sisi tunaona wenzetu wapata visima vya petroli, migodi, mashimo ya kutimbia madhahabu kwao kama nini, takataka. Sisi kwetu ajabu, na pia kwetu kukipatikaniwa vikionekana havitoki. Kwa sababu gani? Watu wataka kutoka kwa nguvu zao. Yale mambo ya majini ardhini, yale mambo ya marohani, yale mambo ya siri za ardhi na yaliyohifadhiwa na Mungu. Wewe wataka saa nyingine uende ukatimbue, ndio yale saa nyingine watu wasikia, wakienda kutimbua hakupatikaniwi kitu tena, bali kilionekaniwa wakati kutimbua hakionekani. Na wengine nao wakienda wakitimbua hawakosekaniwa wao, hawaonekaniwi tena maisha. Kuna watu wankufa kwenye migodi, wampotea mpaka leo. Babake mtu, mume wa mtu hayuko tena duniani, kwa sababu watu huenda kwa vitwa, wajitia wazima wazima na nguvu za kimwili. Hayataki hayo mambo, yana uhodari wake, yana ilmu zake, na vile vile yana taratibu zake. Tupate mtu kama tunaojua, kama sisi, kama mimi Mzimle au Mfalme Kaimu, nikufundishe. Kama utaki kusoma kwa kujitolea kuja nyumbani kwangu, nitakusomesha kwa kioo, kwa TV, nitakusomesha kwa live, ujue kwa kuna mambo weza tajirika kupitia kumtumia rohani wako akutoe kwenye fukara akutie kwenye utajiri. Sasa darasa yangu ya leo yasema kuna rohani huyu wa Mfalme Kaimu anaitwa Mlakule, jina lake haswa aitwa Warume Hoi Rendile Wanje, ambaye wailinda rasi ya Kiberamini. Na rohani huyu ni rohani ambaye ni rohani wa utajiri wa marohani, rohani wa utajiri wa marohani. Na kama nilivyokuambia, hii rasi Kiberamini ni rasi iliyozikwa hiyo sinia kubwa ya dhahabu iliyotoka India. Majini walitengeneza kutoka India, wakamletea babu yangu, akapewa katika mizigo aliyokuja nayo hapa kwetu Mombasa. Alipokuwa ashapata degree yake kwa majini, akaambiwa hazina na vyombo hivi, akapewa vyombo vingi sana vya thamani. Akaambiwa hivi vyote ni katika kazi zako na urathi wako. Kwa hivyo twende katika somo la leo. Somo la leo, waweza kupata utajiri kwa njia ya rohani wako, waweza kupata. Isipokuwa jambo la kwanza ambalo nitakufunza ili upate utajiri kutoka kwa rohani wako, hakikisha kuwa wewe umenunua hii sahani. Hii sahani yaitwa upato, sahani ya shaba yaitwa upato.
Nunua upato saizi ya kimo kama hichi au kubwa yake. Upato, sahani ya shaba, uisafishe au usafishiwe ing'are kama hivi inavyong'ara. Ukishapata sahani kama hii, kitu kinachotakiwa sasa ni uitie pesa za kigeni kama hivi. Waona nilivyoweka pesa za kigeni? Hizi pesa za kila nchi, si Kenya tu, nchi zote ziko hapa, za noti pamoja na hizi ambazo za mashilingi za tundu. Kuna hii pesa muhimu sana hii ya shilingi ya tundu, watu hawajui thamani yake. Hii saa ingine uziwa mzungu, wazungu wapo hii pesa na nyinyi wa Afrika hamjui maana yake. Kuna hii pesa, mwaiona hii pesa? Hii pesa pesa ya tundu, hii muhimu sana, yaekwa pamoja hapa na hapa. Utaona ninaweka pesa za kila nchi, si Kenya tu, kila nchi. Unaona, nazijaza kwenye hii sinia ya upato. Hii inaitwa upato, hii sinia. Kisha kuna hili riali la kigeni kubwa, zatakiwa ziwe riali tatu. Hapa ziko tatu, tatu kubwa, na hizi tatu pia za tundu ziko tatu, waziona? Na hizi noti za kigeni ziko hapa za kila nchi, mnazitia kwenye nini? Kwenye upato. Baada ya kuzitia kwenye upato huu, sasa ninakamilisha ndia ya kutafuta mali kwa marohani, kwa kupewa mali kwa ndia ya marohani au tajiri. Haitoshi kwa sasa ushatayarisha hichi chombo. Jambo linalofuata, kuna vitu vahitajika viwe juu ya hii sinia, na vitu vyenyewe mabukhuri maalum au mafukizo maalum. Fukizo la kwanza kwatakiwa kuwe na udi swafi wa vijiti namba 1. Udi swafi wa vijiti namba 1. Ukishanunua, kuna duka hapa Mombasa, maduka mawili yapatikaniwa udi safi wa vijiti. Duka la kwanza ni mahali hapa Mombasa, sehemu Kibokoni inayoitwa Pigot Place au kwa Balo, duka la Balo. Opposite yake kuna duka la madawa ya kiasili la bwana mmoja wa Kihindi aitwa Muhammad, wakiwa aitwa Haji Omar, liko hapo, yuauza udi swafi namba 1. Usiende kununua udi kokote, maanake siku hizi kila duka la uza udi. Waweza ukapewa udi wa kufikizia mabuibui wa wanawake, haufanyi kazi. Waweza ukapewa udi wa kufanyia nini? Wa kufikizia Mungu wa kibaniani ndovu, haufanyi kazi. Udi ni namba 1 swafi unaotoka Madina au Maka, ule namba 1 swafi wa vigongo ambao vijiti vyake mvikavu. Kuna duka jingine hapa hapa Mombasa, kuna sehemu yaitwa Makadara, mtaa yaitwa Makadara. Ukifika huo mtaa wa Makadara, ukiuliza hospitali ya Mbwa Mkali, hospitali ya Mbwa Mkali ubavuni mwake kuna duka laitwa duka la Chetezo. Duka la Chetezo. Kuna kina mama pale wauza mabuibui na huo udi namba 1. Ukifika pale ukipewa udi namba 1, waambia tu nataka udi namba 1 swafi wa vigongo, basi watakupatia. Na udi wenyewe bei ndogo uzwa 500. Kuna wa 500 na kuna wa 1000. Ushapata udi wako. Ukishapewa ule udi, ukishaununua, waja waufungua kwenye ile karatasi ya plastiki, wautoa, wautia kwenye mkono, watia juu ya sinia. Wautia juu ya hii sinia. Wote waumimina juu ya hii sinia. Ukishatia juu ya sinia, kitu cha pili kinachotakiwa ni zafarani ya nyuzi. Zafarani ya nyuzi yajulikana kila mahali, iko kwenye kidude cha plastiki hivi, yatoka India. Pia ukainunue zafarani ya nyuzi, kama kile kidude kikubwa, kama kile kidogo, alafu uje nacho vile vile ufungue. Usiweke ikiwa ifunga. Kifungue utoe, umimine ile zafarani ya nyuzi juu ya hizi pesa zikiwa juu ya hii sinia ya upato. Kwa hivyo wamimina hapo.
Tatu, kuna fukizo laitwa miatu sail. Miatu sail pia inapatikana kwa hawa wajuzi wa maduka ya tiba za kienyeji, dawa za kienyeji. Nenda kaulize miatu sail nini, utapewa. Hili lavuta sana riziki na mali na utajiri pia, na ni fukizo ambalo ukileka ndani ya nyumba huwa maruhani huja wakazalia, yani wakatunga au wakaweka hazina zao mahali kwenye hizo nyumba. Nyumba za zamani ilikuwa zikiwekwa mali na watu hawajui. Watu wakifa, kumbe katika kizingiti cha mlango wao kuzikwa mali za marohani au mali za majini. Wankuja timbua vizazi vya sasa. Watu wa sasa ndio wanaotimbua maardhi kutafuta mali, mara wapata kitu cha maana. Napata taa hii yenye sijui ya thamani sijui yauzwa pesa ngapi hii, mwingine naye hivyo hivyo. Ushaelewa? Watu wapata mali kweli kweli katika ardhi, na ardhi imebeba mbali na sehemu zenye kubeba vitu. Kwa hivyo ukishapata miatu sail nayo waifungua kwenye karatasi, waiweka donge hapo juu ya sinia. Vile vile watafuta labani dhakar, ubani swafi namba 1, ule ambao si ule ubani wa kuwaka ukatoa moshi wa pumu au moshi wa kuumiza watu nyumba ikawa haikailiki. Labani dhakari ni ubani ambao ni wa moto, lakini ukitiwa we mwenyewe pale uliko hutotaka kuondoka, utatulia pale uliko kwa sababu umetanganywa na vitu muhimu sana vya kutia harufu nzuri. Ukishapata labani dhakar, utanunua mafuta yanayoitwa tibu min hajar al-aswad, tibu min hajar al-aswad, tibu min hajar al-aswad. Yani mafuta haya ni mafuta ambayo yamepewa jina la kuvuta mali za marohani kwa njia ya kuwa mafuta yenyewe yatoka katika lile jiwe liloko katika Alkaba Maka, jiwe jeusi lenye siri za Mungu ambalo watu huenda wakiliangalia, Hajar al-Aswad. Ukishapata tibu min Hajar al-Aswad, ukishapata tibu min Hajar al-Aswad, sasa wanunua na jani linaloitwa Rakil Ghazali, wanunua na jani linaloitwa Rakil Ghazali. Ukishanunua hili jani linaloitwa Rakil Ghazali, ukishanunua jani linaloitwa Rakil Ghazali, hili jani lenye kutengezea kazi. Hili jani pia walichukua waliweka katika sinia ya upato, waliweka jani katika sinia ya upato. Vile vile watukua unyoya, nyoa la tausi, watukua nyoa la tausi vile vile zima, usilikate likawa nusu, liwe zima, waliweka juu ya hii sinia ya upato, juu ya hizi pesa. Vile vile watafuta bukhuri linaloitwa udil hindi, udil hindi kwenye maduka haya tiba za kiasili yapatikana. Ukishapata udil hindi pia wafungua kwenye karatasi waweka hapa juu ya hii sinia ya upato. Kisha wanunua ambari safi namba 1. Kio utakosa ndo ambari maki, ile ambari maka ile ya nyeusi ya donge, lakini bora ambari maki namba 1 uweke hapa juu. Sasa takuwa wewe unkamilisha, takuwa wewe unkamilisha, mashallah, vyombo vyote vimpatikana hapa.
Ukishakamilisha vitu hivi, sasa utachukua kidogo kidogo katika vyote, kidogo kidogo, utukue, wafukiza hivi mara saba, mara saba wafukiza. Ukishamaliza kufukiza mara saba, waitukua hii sinia, waelekea, wanuilia sasa, manuilio au nia kwa wewe kuanzia leo wataka uwe tajiri, utaki kuwa maskini. Wataka uwe na mali, usiwe mtu ambaye fukara. Wataka uwe mtu mwenye ukubwa, mapato, mabiashara, makazi, maofisi, usiwe mtu ambaye huna. Wataka kuwa mtu ambaye utakuwa mwenye maduka makubwa makubwa ya madini kama vile dhahabu na madini nyingine. Hawa matajiri mnaona hawa masonara. Vile vile utanuilia wewe wataka upate utajiri wa kumiliki visima kama ni vya petroli na mambo mengine ya thamani, vingine vya thamani. Kwanza lazima uweke nia, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema likulli mri'i ma nawa, kila jambo ni kwa manuilio. Lazima kuwe na nia ya kwa wewe wataka nini katika kazi hii. Kwa hivyo wewe wataka utajiri katika kazi hii. Baada ya hapo ushanuilia kisawasawa, utataja majina yako kamili. Utataja majina yako kamili yote matatu, na vile vile utataja jina la mamako. Utataja na jina la mamako. Na huku wasema aya hii ya Qur'ani. Na huku wasema aya hii au wasoma aya hii ya Qur'ani kwa moyo. Wasema fa inna ma'al usri yusra. Fa inna ma'al usri yusra. Kila penye uzito pana wepesi. Kisha utasema Allahumma, e Mola wangu, jalbil mal, naomba uwezo wa kuvuta mali au kuvuta utajiri au kuvuta nyota ya rohani mwenye kuwezesha mtu akawa na utajiri wa mali. Ukisha sema maneno haya, kuna kisomo muhimu sana. Kisomo hichi hakipatikani ila kwenye kitabu kimoja peke yake, na kitabu chenyewe chaitwa Jawahirul Lamaa, wengine wakiita Jawahirul Jinni. Kitabu hichi kina ilmu nyingi sana. Jawahirul Jinni chasema fi istihdhari almuluki aljinni fi alwaqti wa saa, namna ya kumuita, kumuhudhurisha jini rohani katika ufalme wa kupa wewe ukitakacho kwa saa na wakati unaopaswa, kwa saa na wakati unaopaswa. Kumbe katika kukisoma hichi kisomo cha kuvuta mali na utajiri cha marohani, kuna saa yake na kuna wakati, yani wakati wake. Shaelewa? Usifanye wakati wowote mpaka uweze kujua kwa leo nyota ya kuvuta bahati, riziki, mali, utajiri, chelewa, mapenzi ya kupendwa na watu duniani, nyota hiyo yaja saa ngapi? Iko wakati gani? Na kila siku au kila wiki au kila mwezi au kila mwaka nyota hiyo ina wakati wake, yabadilika. Kwa hivyo mpate mjuzi ajue elimu saa, elimu za nyota, akwambie kwa siku ya leo ambayo siku ya Jumanne, nyota hiyo huwa iko time fulani, wakati fulani. Ukishajua sasa, kitabu hichi Jawahirul Jinni katika ukurasa wa 75 kimeweza kuweka kisomo cha kuvuta Mali, utajiri na hazina za majini ardhini, yale yaliyofitwa na mali na wazee. Kuna watu walikufa wakaacha siri katika hizi kuta za nyumba. Kuna mikuta mengine zamani, majumba ya zamani yana makuta yale makubwa, kwatimbuliwa, kwapasuliwa ndani, kwatiwa mali zamana, alafu kwazibwa. Wewe waona nyumba, lakini kumbe ukana benki, kumbe ukana duka la sonara, kumbe ukana utajiri waulalia, lakini hujui. Waje watu wengine wainunue hiyo nyumba, wavunde, wayaone mambo, watukue kilichoko pale. Wako watu washanambia, Mfalme Kaimu Mzimle, si tulinunua nyumba sehemu fulani, ile nyumba tulipoinunua tukakaa siku kadhaa, kisha babangu akatutumia pesa kutoka Arabuni akasema tuivunde kwa vile ya zamani, tujenge nyumba ya kisasa. Kwa hivyo tukaita mafundi, wakaja wakavunda nyumba. Walipovunda kwenye ukuta wa nyumba pakatokea kasha, kasha la mbao ambalo lina mitomo ya shaba, litomezwa na mitomo ya shaba. Wale mafundi wakatuita, wakashtuka, wakaogopa. Sisi wenye nyumba hatukuogopa, tukaenda tukalitwaa lile kasha, tukaliburuta, tukalipeleka chumbani, tukiwa mimi na ndugu zangu wawili. Tulipofika chumbani tukalivunda lile kufuli, ilikuwa linatoa kufuli, tukalivunda. Tukifungua hivi ndani, si mali hiyo, si vitu vya thamani hivyo. Hatukujua mvanani, lakini wenzangu, ndugu zangu waliogopa, mimi sikuogopa. Mimi nikasema jamani, hii ni ile cha kuokota si cha kuiba, mwenye mali ni mjinga. Kwani hakuona mahali pa kuweka isipokuwa kwenye kuta la nyumba ambayo baadaye pengine atakufa, ambayo baadaye pengine nyumba yenyewe itakuja uzwa inunuliwe na watu wengine, chaelewa? Au nyumba ambayo yaweza ikaanguka ukuta na kukaokotwa. Basi yule akawatoa hofu wenzake, akawaambia hii ni riziki yetu. Wale mafundi baadaye walitaka kujua lile kasha la nini, wakaambiwa tunaona mashanga shanga pale, mambo ya kiganga ganga, kumbe urongo mtupu. Waliwaogopisha wale mafundi wasiulize lile kasha. Wao wenyewe wakalitukua, wakalifungua, wakaongeza utajiri wa pili. Baada ya utajiri wa kupewa pesa na baba yao wajenge nyumba, wakapata utajiri wa nini? Dhahabu, almasi, vitu vya thamani ndani, maadini, yani madini. Mashallah, wakafaidika na utajiri huo. Mpaka leo watu nawajua wako hali nzuri, mashallah. Saa nyingine waweza ukaangukia, lakini kama hukuangukia, tafuta, tafuta, na ndia kutafuta kujitengezea rohani wako na mambo yake. Lazima umwambie rohani wako awe dafina, ishaelewa, awe hazina, awe ni mtu ambaye atatoa ndia ya kuleta mali au pesa au tajiri au nini. Huo utajiri niliotaja katika mambo hayo, kwa sababu wao maruhani ambao ni majini wema hawashindwi kulifanya hilo hata usingizini. Mimi na mke wangu mmoja ambaye ndio mke mkubwa katika wake wote, alikuwa akilala, rohani wake akiamka asubuhi amwekea pesa chini ya mto, tena bunda la pesa. Maana siku ya kwanza alishtuka, siku ya pili akashikwa na uoga, siku ya tatu akamwambia ndugu yake wa kiume. Ndugu yake wa kiume akamwambia, haya maneno ya urongo usemayo, wewe unaiba. Akamwambia mimi sikuiba. Akamwambia haya, nachukua haya matatu ya siku tatu, kesho nije nitoe la nne kama kweli. Siku ya nne alipokuja akaona kweli pesa ziko, akaona kweli pesa ziko, akazitoa. Akamwambia basi wewe bahati, kile ukilala wawekewa pesa chini ya mto. Alikuwa akiwekewa pesa chini ya mto na rohani wake kila kiamka, mpaka alipoitoa hiyo siri kwa watu. Wajua siri za marohani zitakiwi ziende kwa mtu wa tatu, ni wewe na nafsi yako na mtu ambaye umwamini, au mtu mwalimu wako kama mimi hivi, mtabibu wako. Hasa yeye alikwenda akaizungumza siri hiyo kwa mtu mwingine ambaye ana jito, ana hasad na vile vile ana nini, ana wivu. Akamtukulia, nyota ikazima. Kwa hivyo bahati yake ikazima mpaka leo.
Rohani wake hampi tena pesa, haamki hata kitandani kwangu akawa na bunda la pesa kama alivyokuwa akiamka kwao. Nikamwambia sasa, waona mambo mengine hayataki nini? Hayataki siri itoke nje, yataka siri ihifadhiwe, hasa mambo ya rohani. Mambo mengine mtu akifanya iwe siri yake yeye, atakayejua asikosa kujua, na mwenye kujua zaidi ni Mungu. Basi huwezi mfita Mungu jambo, lakini wewe utakusanya watu wakuone, wakuangalie unavyofanya. Mambo mengine yatakataa siri ya zaidi, mpaka pengine mtu ambaye wabidi umwambie ni mtu ambaye kwanza awe ni mwaminifu kwako, pili awe ni mtu ambaye hana khiana na wewe, tatu awe ni mkeo ambaye hufai kumfita jambo, ni mkeo hufai kumfita jambo, lakini awe utamweleza kwa wafanya nini, usije ukamfanyia mambo akija akiona akaona sasa ni vituko, na wengine akaona mimi na roba, kumbe kazi ya kuvuta mali yeye ifasiri na roba na mume wangu. Wako wanawake utembea saa nyingine wakasema maneno kama hawajui mume akifanyacho, kumbe mume asaidia, ataka kumtoa yeye pia kwenye nini dhiki za kimaisha, ili akitajirika mume na yeye apate nini kufaidika. Akipata mume wewe ushapata, mtakula pamoja, mtatembea pamoja, mtavaa pamoja na mengine na mengineo. Lakini sasa kwa sababu watu wengine watoa siri nde, lakini ni lazima, ni jambo bora we mume ukifanya jambo ndani ya nyumba umwambie mkeo, na mke naye akifanya yeye amwambie mumewe. Kwa sababu gani? Mkijua nyote wawili mweza linda zile sheria. Sasa kama mfano mke antiakitwa anaona kitu hakijui na cha kustaajabisha, si ataweza kusema saa nyingine wakitoa kwetu ndani ya nyumba yetu hakuna hichi kitu, kikuja kivipi? Akitwae. Yuko bwana mmoja alitengeza kazi nzuri ya kuvuta mali kwenye nyumba yake, hakumwambia mkewe. Mkewe alipokuja ona vile vitu, alipokuwa anatoka asubuhi, alivichukua vyote. Yule mke akasema, labda hizi vitu ambavyo ni takataka au vitu labda havina maana, vikujaje ndani ya nyumba, hata nifagie nyumba yangu iwe safi. Akavifeka, akavifagia, akavizoa, akavitupa kwenye jaa la taka, na gari ya manispaa ikapita ikatokoa taka. We mume alivyorudi mwenyewe ajua sasa kuanzia mtana wa leo kuna jambo litafanyika, na mke wangu ataona maisha yangu yabadilika, atakula raha za kinamna yake. Hajaambiwa zimfekwa, zintupwa, tena zimbebwa na gari la manispaa la taka. Vita hivyo ndani ya nyumba. Lakini kosa la mume. Mke akamwambia, mimi hukunambia. Mimi kawaida yangu wewe anaambia kila siku nifagie nyumba safi, na kila ninachokiona ambacho chaweza kunitia shaka au pengine kitu kigeni cha kawaida hakina umuhimu wote, mimi nafagia nazoa. Sasa siku zote mimi nafagia nyumba nikizoa. Leo wasema vile vitu nilivyokuzolea mfa maana, sikujua, hukuniambia, ungeniambia singesongea hata pale mahali, ningekuatia mambo yako na jambo lako. Kumbe hivi mume wangu ulikuwa unatengeza jambo la maana, hali zetu zibadilike kuanzia leo na maisha yetu, mbona hukuniambia? Angalia hatari yake. Unapofanya jambo kama hili la kutengeza utajiri wa rohani, ni bora yule ambaye ni mwindani wako wa karibu yako au mkeo ajue, au mumeo ajue. Watu wengi wameharibiana vitu kisha wajua haiwezi fanyika tena hii kazi. Jalbil mali kwa watu wengine, kwa sababu humjui hata gharama alizozitoa kutengeza hilo jambo. Hana tena akiba, hana pesa tena, atapata wapi pesa za kuianza tena kazi upya? Na kazi zenyewe za la mali zatumia pesa ndio mtu apate pesa. Sasa nyingine wakuta mtu akwambia, sasa ashaharibu, siwezi tena jisaidia, sitopata tena, nitapata wapi pesa za kufanyia kazi, kununua vifaa na vile vile kufanya mambo mengine ya ada na nini. Zina mambo yake hizi kazi. Vile vile utaisomea hii sinia ya shaba ya upato ikiwa ishabeba hizi pesa pamoja na mabukhuri yako juu, ushaifikiza, ushanuilia, ushayataja jina lako na la mamako, na vile vile utasoma hichi kisomo ambacho kiko katika ukurasa wa 75 wa kitabu hichi Jawahirul Jini. Utaanza kutoa amri kuwa sinia hii ivute mali na ivute vilivyomo ndani ya nyumba vya thamani au vilivyomo karibu na marohani vya thamani. Rohani wako afungue ndia za mali na ndia za utajiri. Kisomo chenyewe utasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, ajibu wahdhuru ya zabiati riyahi wa ya salsalati al-ardhi wa ya tarish wa ya karakila wa ya maimuna wa ya shamradila tayara wa ya jaljalail wa ya amira hadha al-makan.
In kanat fi hadha almakan khabiyati au dafinati min aldhahabi au fidda faadhhiruha bihaqi alqadir almuhit rabbil juyush Allahu la ilaha illa huwa idha samaun shaqqat wa adhinat lirabbiha wa huqqat wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat. Adhhiru lmali, utasema mara tatu, adhhiru lmali, adhhiru lmali alladhi fi hadha almakani bihaqi wailun likulli humazatin lumaza alladhi jamaa malan. Kisha utasema tena ajmi'ul mal, ajmi'ul mal, ajmi'ul mal mara tatu. Kisha utaendelea kusema alladhi fi hadha almakan bihaqi nun walqalami wama yasturun wa bihaqi alhashr wanushur illama shaqaqtum hadhihi al-ardh au haita au amuda au tanura wa adhhiru almal wa adhhiru almal wa adhhiru almal mara tatu. Alladhi fi hadha almakan ajibu ya zabiati riyahi wa ya salsalati al-ardi wa ya tarishi wa ya karkakila wa ya maimuna wa ya shamradila wa ya jaljayaila wa ya amira hadha almakan bihaqi kaf haya aisad hamim ain sin qaf wa bihaqi surati taghabun wa biyawmi alhashr wan nushur illa ma shaqaqtum hadhihi al-ardh au haita au amuda au tanura wa azhartum ma fihi min almali au dafina au khabiyat min alfidda au dhahabin au nuhas waf'alu ma tu'maruna bihi bihaqi hadhihi alasma'i alaykum wa man yazigh minkum an amrina nudhikhu min adhabi sa'ir. Ajibu min qabli an yursala alaykum ashwadhu min nari wa nuhasun fala tantasiran au nal'anahum kama la'ana ashaba sabti wa kana amra Allahi maf'ula. Aluha alajal asaa if'alu ma amartukum bihi barakallahu fikum wa alaykum wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, thumma amin ya rabbal alamin. Ukishamaliza kusoma maneno haya, kisha utachukua msahafu ufungue surati Taghabun, yajulikana katika Qur'an kwenye msahafu surati Taghabun, uisome baada ya maneno haya mpaka mwisho. Lakini wakati wa kusoma uhakikishe kuwa wasoma, lakini pumzi zako, hii sinia umeweka karibu na nini? Pumzi zako. Yaani ukisoma kama wasoma upepo wa mdomoni pamoja na zile saa nyingine kwa rukaruka mate vidogo vinyute vimate vidogo vidogo, yani saa nyingine kwa ruka upepo, ukisoma mdomo kufunguka ukiwa na kasi, kuna upepo waingia, yani zile vyote vinavyotoka mdomoni kwako viwe karibu sana na hii sinia, yani viangukie kwenye hii sinia, yale maneno yapate kudhibiti au yale maneno yapate kuwa yameingia kwenye kisomo cha nia, pamoja na kuwa sasa wewe umesoma kwa sababu ya kunuilia hii kazi na vilivyomo katika sinia hii ya upato. Mashallah, mashallah, mashallah. Ukishamaliza hichi kisomo, ukishakisoma kisomo hichi kizuri cha kuvuta mali na utajiri, inachofuata utaiweka sinia kando, uswali raka mbili za sunna zinazoitwa swalatil haja, sunnatil haja. Uswali raka mbili, umuombe Mwenyezi Mungu uwezo utakaotokana na jambo hili uwe ni uwezo wenye kuwezeshwa na yeye. Yaani Mungu awezeshe hili jambo, kwa sababu litapitia kiumbe, lakini kwa amri za Mungu. Ndio maana katika hichi kisomo kimesema if'alu ma tu'maruna bi, kuna amri, mambo ya rohani au jini wa mali afanye yale ambayo yenye amri aliyoamrishwa, asipoteze sinia na kilichomo ndani. Wengine bahati mbaya bila kutoa amri, ukifanya kazi kama hiyo, ukiweka pale panapotakiwa, ukilalia, usubuhi ukiamka hakuna kitu, wantoa kila kitu. Wewe ukuambia kuwa una amri, wawazuia wasitwae, si cha kutwaliwa, ni cha kufanya nini? Ni cha kulipia, yani cha kuzalisha au cha kutoa au cha kuleta. Mahali popote ukiweka mtu atatoa, kwa sababu ajua umeweka, wamwekea. Lakini umwambie mimi, kama mfano uchukue sinia awali umpe mtu akuwekee ndani ya nyumba, kuna chumba chako, uende chumba cha ndugu yako umpe sinia yako awali, mwambie niwekee huu wali wangu. Shaelewa?
Ukimwambia niwekea, atakuwekea. Ukimwambia twaa, atajua nampa yeye, atakula. Na hawa marohani wa mali pia wako hivyo, wala sana vitu vya watu, sababu amri hakuna, na mwenye kufanya naye hajui kanunati, hajui zile kanuni, zile sheria. Kwa wewe hakuna anayepewa akakataa. Sasa wewe unipa, mimi na kitwanda nacho. Lakini ukimwambia mtu niekea au nitakuja twaa, nishikia, bila shaka kitabakia, na pia ukija utapewa. Sasa watu wengi wafanya katika maizi. Kuna wengine walitekesha, aliwafundisha wakafanya. Usubuhi akiamka asema, Mfalme Kaimu, hakuna kitu mvunguni, tunaweka tunalala nayo, usubuhi hakuna kitu. Hakuna. Maana wao walipouliza kwa akili yao na nikawasikiza maneno yao, nikawajua kosa lao, kwa wao walinuilia kumpa. Chelewa, si kuwekewa wao hazina. Hasa hapa mahali pa watakiwa watu wachunge sana. Weza ukaamka magic, hakuna ulichokilalia, hakuna. Hicho kishatwaliwa usingizini. Ndio ujue majini watwaa. Marohani wana uwezo pia wa kupokea. Watu wangapi majumbani wakosa mikufu yao ya dhahabu? Watu wangapi? Na vyombo vya thamani mfano wa hivi. Wewe waviweka kabatini, kisha wewe mwenyewe kuna rohani ambao ni active kwenye nyumba yako, umemtendea kazi, umemfanyia majukumu, yani yuwajibika, alafu wewe mwenyewe hukumpa amri ya kunini kuchuma. Wewe unamweka ndani ya nyumba kama nani? Kama rafiki. Sasa yeye chako chake, si wajua wewe chako chake, kwa mfano kosa gani akitoa? Ila labda umwambie kuwa mimi naeka kwa kutaka kufanyia kazi ya kuchumia, kwa hivyo hii kazi yangu, lazima umwambie rohani, si kazi yake yeye, kazi yako waiwakilisha kwake, afungue zile siri alizopewa na ilmu ya Mola wake, akupe wewe nini utajiri ambao utoka kwake rohani. Marohani watajirisha bwana, bora ujue process na ujue namna ya kutengeneza kazi na ujue namna ya kuyasema maneno ambayo atakiwa uyaseme. Kuna watu wengi mashallah niliwapa hizi kazi, niliwafanyia, nashukuru leo mashallah ni wengine kabisa. Nafikiri mwanisikia kwa vizuri masonara mlioko katika mji wa Mombasa. Wengi katika masonara niliwatengezea kazi wakiwa wachanga, leo alhamdulillah nikaenda duka la sonara naambiwa sikupi bei kama ya watu wengine, Mfalme Kaimu au Mzimle. Ukitaka chombo chochote hapa cha kununua, mimi wewe bei yako takupa ile ile ya kununulia, kwa sababu wewe ulinisaidia, haya yote ninayapata kwa ajili yako wewe. Ulinifanyia kazi, leo mimi mwingine. Alhamdulillah, kuna masonara nikituma watu nikiwaambia hata wewe nenda kanitaje mimi dukani, pia bei atakayopewa ni tofauti na ile atakavyokwenda yeye mwenyewe, kwa sababu wale hawana la kunilipa. Mwanisikia vizuri masonara wa mji wa Mombasa? Sitaji jina la mtu. Marafiki zangu wakubwa, vipenzi vyangu. Alhamdulillah, hapo mlipofika mwaijua siri ya rohani au rohani wako pamoja na tulioyafanya. Mashallah. Leo wewe waitwa mwingine, ulikuwa ukilala njaa, ulikuwa ukisikitika, ulikuwa wataka kuatamke. Yuko bwana mmoja ambaye sasa ni sonara mkubwa na mwenye mali nyingi, madhahabu mpaka Dubai, maduka. Alikuwa ataka atamke kwa sababu umaskini. Mimi nikamtengezea leo mashallah, andumu na mke wake na watoto alhamdulillah, mpaka watoto pia wanakuwa wakubwa, nao pia wafunguliwa maduka yao, nao pia wauza masonara, maduka ya masonara. Waendeleza biashara yao wakiwa family. Alhamdulillah, hili jambo zuri lenye kuwezeshwa na uwezo wa Mungu. Ukishaswali raka mbili za kuomba Mwenyezi Mungu akujalie kwa uwezo wake alioweka kwenye viumbe wake hawa, amwezeshe rohani yule achume, awe mchumi, alete, akuwekee, akupe, akufungulie. Hizo zote ni ndia wao marohani wanazo. Kisha katika hii sinia yatakiwa wakati ule wataka kwenda kuiweka sasa chini ya kitanda, pale chini ya kitanda utandike shuka nyeupe swafi namba 1. Shuka nyeupe, si bafuta, si lile sanda la maiti.
Watu wengi wakienda kununua hizi shuka za marohani nyeupe na waonea huruma na wasikitikia maskini. Yeye tu kwenye duka la nguo za marohani au la mashuka, amwambia yule mwenye kuuza vitambara, nipe shuka nyeupe. Apewa bafuta bana, tambara la sanda la kumfingia maiti. Si kitambara hicho, kiko kitambara ambacho ni cha kazi hizi. Ushaelewa? Kitambara chenyewe cha pamba, cotton. Wamwambia akupe, wanunua kama ni mita 2.5, wakitandika chini ya kitanda chako utakachofanya hii kazi. Kisha hii sinia wenda iweka juu upande wa kito unakolala, juu ya kile kitambara kiliko chini ya kitanda. Ushaelewa? Na uhakikishe siku hiyo umefikiza chumba kwa udi safi. Chumba hicho ambacho utalala kiwe na udi safi, kifukizwe, kiinuke vizuri, udi huo namba 1. Pia vile vile ukifukize na uvumba safi namba 1, ule ule changanywa na ambari. Vile vile hicho chumba uhakikishe kuwa utafunga madirisha na milango kisiwe wazi, ile harufu isije kwenda nje. Na pia uhakikishe hicho chumba kitakuwa siku hiyo tahara, hakilali, hakina najisi. Na vile vile we mwenyewe mwili wako tahara, uwe msafi, nguo zako ziwe safi. Ushaelewa? Na maneno yako na nia yako pia siku hiyo ukiwa wafanya jambo hili yawe masafi. Usionekane wazungumza maneno mabaya machafu, au una nia mbaya wanuilia kwa mimi nikipata watakoma watu. Si mimi nilikuwa maskini watu wanitendea mimi mabaya. Nikienda mahali nikiomba nafukuzwa, natukanwa, sijui naitwa majina mabaya, natumishwa. Ndio leo nikipata safari hii, watashika adabu zao. Usinuilie manuilio mabaya ya kivita au kisasi au uadui. Usifanye hivyo. Uwe msafi mpaka wa roho. Mungu akipitisha kabuli yake ipite kwenye moyo msafi. Moyo mchafu, mwenye moyo mchafu kabuli za Mungu hazipiti. Kwa sababu kazi hii upewi na jini, wapewa na Mungu kwa uwezo wa jini rohani. Sasa lazima utegemee Mungu kisha utafute kwa jini rohani. Mwanielewa? Si shirki wala si haramu wala si jambo ambalo wafanya pengine la kufanya nini, la kichawi. Ni jambo la bahth, jambo la kutafuta, kujitoa, kujisaidia na vile vile kujipa utajiri wa mali au wa pesa, ili utokane na wewe ufukara na umaskini. Watu wamejaribu, wengine hawakufanikiwa kazi hii. Naambia kwa nini? Kuna siri kubwa ambayo siwezi sema hapa, isipokuwa hata nikimpa mtu jambo hili afanye mwenyewe, aweza akafanya, ikiwa hiyo siri atakuwa yeye hana hilo jambo baya, atafanikiwa. Ikiwa yeye tabia yake hilo jambo, hatofanikiwa. Lakini kazi mimi nishaifundisha, nishampa mtu afanye, nishakuwa si mchoyo tena. Mimi si kama wale matabibu wengine ambao labda elimu zao hawatoi au wafita watakufa nazo. Mimi nitatoa na mengi nitayatoa duniani. Hii ndio sauti ya MZIMLE. Kwa sauti yangu hii ya MZIMLE na kwa neno langu la World Warning, natahadharisha ulimwengu na walimwengu kwa kile utakachokuwa nacho katika manafi linnas, kuwasaidia watu, kuwafaa, kifanye kiwe na faida nao. Yaani si bora ufe navyo, watu wakufa navyo. Kumbe jamii zao zateseka, na ilikuwa sio kuteseka watu hawa, lakini watu wakufa navyo. Sasa mimi sitaki kufa nacho. Nina mengi niliyosoma, nina mengi niliyopewa na mzee wangu, nitayatoa kwa manafiu linnas, kuwapa watu faida na kuwapa watu manufaa. Ukifanya ukifanikiwa ni amri ya Mungu, ukifanya usipofanikiwa ni shaka au ni ukosefu wako kwa Mungu. Pengine wewe umvunda moja katika jambo jema. Jambo jema ni lipi? Saa nyingine mtu anafanya kazi kama hizo za kuvuta mali asifanikiwe kwa sababu hizo nia. Yeye asema mimi nikipata watakoma, watajuta, tawaonyesha. Anza kupanga njama za kiakili na za kiroho, kwa yeye atakuwa muovu wa kulipa kisasi. Na saa nyingine asema mimi nilipokuwa nikiomba watu hawanipi, ngoja mpate nami. Kwa nami nitakuwa mchoyo. Usinuilie mambo kama haya.
Wanuilia kwa wewe hutotoa. Kwa hivyo kazi zenyewe ukishapata riziki lazima zinufaishe na wengine. Kwani tajiri anaambiwa nini na Mungu? Tajiri yoyote ameambiwa na Mungu asile peke yake, asile peke yake, ale na wenzake. Tajiri yoyote ukipata ulichopata, licha ya utajiri, mimi nakwambia hata kidogo kidogo, usile peke yako. Yale maneno ya Mtume aliyosema sallallahu alaihi wasallam, mwenye kupika mtuzi aongeze maji ampe na jirani wa pili. Yaani wewe umpika kijituzi chako au kitoweo chako, wallahi usile wewe peke yako na nyumba yako bana. Kuna jirani hapo yuaumia, tena mwamuumiza kwa harufu, alafu kumuumiza pua mnaumia nyote. Wewe pika samaki untia madawa, harufu iko ndani ya nyumba yako, iko mpaka nyumba ya jirani ya pili, mnaumia nyote, lakini kula wala peke yako. Hebu jaribu utoe, kama vipande vya samaki ni 20 10, toa mmoja umpelekee na yeye, umtie kwenye kisahani, tena umpe fresh pale watu kumkaanga, sio mweke siku ya pili, wampelekea siku ya pili ashapoa au ashaharibika. Kuna watu wana tabia za kutoa kilichooza au kilichobakia au kilichopoa, ye haezi. Toa kitu fresh, toa kitu kile ambacho wewe wakipenda kwa nafsi yako, mpendelee na mwenzako. Mtuzi wali umpika, toa kisahani kidogo, kibakuli kidogo, pelekea jirani. Kuna watu wasio tena wale wasiojiweza ambao majirani zako. Shaelewa? Umpewa amri katika kuwa umpata na wewe uwape na wao, sile peke yako. Haya, ukija katika masala ya matajiri, matajiri ndio kabisa kwa kupata kwao hawafai kabisa kuwa nini? Kuwa watu wa kujifita, watu wa kunyima watu, na watu vile vile wa kusema sina. Kile ukimwomba sina na yeye anazo. Huenda pengine katika sheria za kupata kwako ukaja ukakosa tena kwa kukosa kinamna ya kighafla, yani ukaja ukaondokewa kama kuondokewa, kisha ukajikuta unamka asubuhi moja huna chako wala huitwi tena tajiri, maanake madeni tele na kesi za kushtakiwa, nenda fungwa, hasa ushafilisika. Toa kwa maskini kwa wingi, kisha upate na kombe unywe la kuvuta utajiri. Kuna kombe la kuvuta utajiri, eh? Siri yangu hiyo. Kisha wakati wa kwenda kulala uhakikishe waosha miguu miwili ukiwa unapanda kitanda hicho cha kulalia hiyo jalibil mali, kazi ya kuvuta mali, uoshe miguu miwili takate, miguu muhimu. Halafu ulalie chini ya mto wako riali 46, yani shilingi nyeupe za kung'ara, utie chini ya mto ulalie 46. Alafu vile vile utukue karatasi nyeupe ambayo haina mistari na wino wa dhahabu. Nikisema wino wa dhahabu watu wajua ni nini, au kitambara cheupe na wino wa dhahabu, uchore Suratul Waqia, uchore uiandike Suratul Waqia. Kama hujui mpe mtu ajuae, mwalimu wa elimu wa madrasa au shekhe msikitini, akiwa atakubali, lakini bora ujue mwenyewe. Ikiwa hizo karatasi, ikiwa kitambara, uikopie uiandike Suratul Waqia, idha waqa'atil waqia laysa liwaqatiha kadhiba, uandike mpaka sura mwisho, kuanzia bismillah mpaka mwisho bila kuikosea hata harufu moja. Kisha uichukue ile karatasi uiweke juu ya huu upato. Sasa inakuwa kuna sinia ya upato, juu yake kuna pesa za kigeni, juu yake kuna mabukhuri yote ulioweka, juu yake kuna hiyo karatasi nyeupe ya Suratul Waqia iko juu kabisa. Maana haifai kuwekwa juu kitu kingine juu yake, haifai. Hiyo iwe juu kabisa. Kisha uitie chini ya kitanda kwenye ile shuka nyeupe ya cotton kwenye upande wa kichwa chako unacholalia, kisha ulalie. Na juu ya mto umeweka riali 46 shilingi nyeupe za kung'ara za Kenya 46, uzilalie. Kisha uhakikishe chumba tahara, mwili tahara, nguo tahara, roho tahara. Alafu sasa ulale kwa manuilio ya kuwa najivua kwenye mfukara na umaskini, najiweka kwenye kupata na utajiri. Wallahi utaona ajaib, utaona miujiza ya kazi na Mungu alivyoumba elimu. Utaona uwezo wa marohani unavyomwezesha mtu. Wengi katika watu walioyafanya haya leo matajiri wakubwa duniani, wakubwa, sitaki kutaja majina, ni hatari. Wengine nawafanyia mimi mwenyewe, wajivunia wala wenyewe bila mimi. Sasa na linaambia tukipata ba pamoja, utakulia magari ba, wewe utakuwa utembea na miguu, takujengea nyumba la kifahari, najua una family, takupa wapi apatae. Wanasema wenyewe wale wamejikenda, agwirae ndiye mwenye, arichieni uzuzue. Kwa mimi niliacha wao wakagwira, yaani walitoa atwae ndiye mwenyewe, atae ujinga wake. Sasa mimi nilikuwa mjinga, wao wampata kwa uwerevu wao na kazi yangu mimi, na mimi ndio niliwafanyia, na mimi ndio niliwatengezea, na mimi ndio niliwawezesha kwenye uwezo wa ruhani wao na uwezo wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ilmu nilionayo. Haya ni mambo nimeyasoma katika nchi ya Iraq. Haya ni mambo nimeyasomea nilipokwenda soma Baghdad katika nchi ya Iraq. Nikampata mwanachuoni wangu ambaye alikuwa ni alim minar ruhani, mwanachuoni aliyekuwa alikuwa walii wa marohani, mashallah. Usiku tulikuwa tukizungumza nao, wakija kama watu twazungumza nao, wawatuma na wengine wawaandikisha kazi, waandika kwa manyoa yale ya tausi au manyoa yale ya nini, waandika mabarua ambayo yeye ataka wawapelekee watu fulani katika miji huko nchi ya mbali. Alikuwa mtu wa watu. Nchi ya Iraki watu wengi walitajirika kwa sababu ya karama zake na kazi zake, mashallah. Alikuwa mtabibu mkubwa, na mimi akanipigisha goti kunilea, kunifundisha kazi hii kwa muda wa majaliwa yake. Siku kadhaa mimi nikawa naondoka na elimu kubwa sana kwake. Mashallah, mashallah, mashallah. Kama nilivyosomea huu tabibu nchi 8 duniani kubwa, nilipata faida kwa elimu zangu na vibali ninavyo na certificate za kufaulu pia ninazo. Natokuwa elimu. Sasa mimi nikiwaelimisha watu kama hivi, haya, sijafanya ubaguzi wala sijaweka choyo kwa elimu na manufaa ya watu, na wanufaisha nyote. Wale ambao matabibu pia wataka watafanya, wale ambao raia wa kawaida wanyonge watafanya. Uwezo wako ukishindwa pale utakaposhindwa, basi unitafute mimi, Sauti ya Mzimle, yani mimi Mfalme Kaimu, nikupe mwongozo, tutasaidiana. Hata kama mimi sitoki kwenye ufukara huu, wewe utoke. Maanake iko sababu ya mimi kubakia pale niliko na wewe ende mbele, sababu nyinyi wengi, mimi ni mmoja. Kwa sababu mimi ni mtengezaji, hakuna dereva atakayepeleka mskani wa gari, yeye dereva kisha sema na mimi nataka kusikia uroda, na mimi nataka kusikia utamu wa gari enda vipi. Ashuke kwenye mskani, gari yaenda, aruke, afungue mlango, aruke, aende aingie kwa mlango wa abiria, naye akakae, aseme ataka kujua gari linaenda vipi, ataua. Na ndio wenye kutengeza wengi hawapati, watengezi wao ndio wapatao. Wewe baba kinyozi hajinyoi kweli, si urongo. Usitake lazima mimi niwe kama wewe, wewe utakuwa kama mimi kivipi? Na wewe hufanyi kazi, na wewe ukiwa kama mimi, ukiwa waweza pata kirahisi hivyo, utamfanyia nani? Si rahisi wewe kufanyia watu. Sasa Mwenyezi Mungu ameweka fungo na ameweka uzuzi, yani kizuizi, kwa sababu ile wewe ukiwa utapata utanyima wenzako. Hii ndio sababu ya matabibu wengi maskini, na wao watengezea watu. Si kama ni mganga kweli, si ajifanyie yeye kwanza tajiri, kama si nyingi nini. Oh, Mswahili ashakutangulia kukuambia kwa kinyozi hajinyoi kweli, kwa sababu abiria wataka kusikia utamu wa gari. Vipi dereva aruke ate mskani aseme na yeye aenda kwa nani? Abiria asikie uroda wa gari linavyokwenda, ataua. Kuna mambo lazima yamlenge mtu muhusika, na kuna mambo huwa ni mtu afanyaye yeye afanyia wengine. Kwa nini yeye akifanyia wengine yeye apate? Ngumu. Sisi wengine ndio hizo sifisabilillahi. Wewe wafanyia watu kwa ajili ya kama liwajihillahi, kutafuta radhi za Mungu, si kutafuta wewe upate. Maana ukitaka kupata wewe utawanyima wenzio. Na wako ambao walifanya mambo hayo wakajipa wenyewe, hataki mtu apate. Kwa Sasa ukiwa hutokuwa wewe mwenye kuwapa watu elimu uliopewa, kazi uliopewa, mambo au faida ulizonazo, utakuwa wajipa wewe, na huko ni kuinyima jamii au kuwabakhili au kutosaidia watu. Mpaka kufikia hapo, mpenzi wangu wa sauti hii ya MZIMLE, nafikiri somo langu la leo limewaweka mahala, na ikiwa kulikuwa na matatizo ya mitambo TikTok mahali fulani kidogo live ilikata, basi ingieni katika YouTube. Kesho somo hili litarushwa kwenye YouTube au leo usiku. Ingieni kwenye YouTube yangu inaitwa MZIMLE Kaimu IDARUS. MZIMLE Kaimu IDARUS, utalipata somo kamili, mada ikiwa ilikupita mahali fulani au ilitokea matatizo ya kimitambo, inshallah itarushwa kamili, utasikiza hiyo darsa hapo kwenye YouTube. Kuna kila kitu changu, darsa zote hizi ziko hapo. Ingia YouTube, andika MZIMLE Kaimu IDARUS, itakuletea kila kitu, itakuletea sauti ya masomo ya MZIMLE na kila kitu. Inshallah tuwaomba radhi, lakini alhamdulillah tumepata elimu na faida ya siku ya leo, na vile vile tutajitanasua kujitoa kwenye ufukara na maskini kwa njia za maruhani wale maruhani wetu tulionao tutawatumia kujitoa. Kazi ni hizi nilizosomesha, hii niliyosomesha leo kazi. Basi ikiwa utawajibika kujitafuta, jitafute, na ukiwa utawajibika uwe mwingine, jibadilishe uwe mwingine. Uwezo wa Mungu uko na maruhani wamewezeshwa, na wewe ukipata hakuna ubaya. Sikuwa ati ni ubaya wewe kupata, ni faida kubwa na si ubaya, ni uzuri. Vipenzi wangu wa sauti hii ya MZIMLE, nawapenda nyote. Sauti ya MZIMLE ni yenu na mashallah yawapenda sana. Sina budi kuwashukuru nyote wasikilizaji wangu na watazamaji wa sauti hii popote mliko duniani, na sina budi kuishukuru Station TV ya MZIMLE, Khadija Abdallah Mwinyi program manager, Safia Ali Ahmed chief engineer, Zainab Yusuf Othman director, Evans Absolo Juma managing director, Mwanahamisi Muhammad Guyo mtayarishaji wa mavazi yangu. Kufikia hapa na waaga nikiwaambia tutakutana kipindi kijacho insha Allah.